Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Nchi za Magharibi zilikubali kutotuma wanajeshi wao nchini Ukraine katika mkutano wa Paris uliofanyika Februari 26. Waziri wa Ulinzi wa Canada Bill Blair anasema kupitia gazeti la Toronto Star. Kulingana na yeye, washirika wa Kiev wamejadili uwezekano wa kutoa mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine na wanajeshi wa Magharibi katika eneo la nchi hiyo. Anasema, tumekuwa tukiwafunza wa Ukraine kila mahali, lakini nadhani tulikuwa tukikiri kwamba baadhi ya mafunzo hayo yana changamoto kwa kweli, kwamba ni vigumu kuwatoa wa Ukraine nje ya nchi kwa ajili ya mafunzo. Blair alitaja kuwa katika mkutano wa Paris, swali liliibuliwa ikiwa nchi za Magharibi zinaweza kuelimisha wapiganaji wa Ukraine kwa ufanisi zaidi kwa kuwafunza kwenye eneo la nchi yao. Baadhi ya majimbo, kwa mujibu wa waziri huyo, yalieleza wasiwasi wake kwamba hatua hizo zinaweza kuonekana kama kushiriki katika mapigano. Waziri huyo aliongeza kuwa hataki kuwaweka askari wa kikosi cha wanajeshi wa Canada karibu na jumba la operation, jambo ambalo linaweza kufanya ionekane kana kwamba wanahusika kwa kiasi katika mapigano. Sasa kabla ya kuendelea zaidi kwenye uwanja wa kivita, ni kupeleke kwanza huko Uturuki kwa Rais Recep Tayyip Erdogan. Anasema juhudi za Uturuki kutafuta suluhu la amani kwa mzozo kati ya Urusi na Ukraine hazijafaulu kutokana na kukosa uungwaji mkono. Mgogoro wa Ukraine umeingia katika mwaka wake wa tatu. Mchakato wa Istanbul amani ulianzishwa hapa Antalya. Wakati huo matumaini ya amani yalifikia kiwango kipya, lakini kwa bahati mbaya, kutokana na ukosefu wa msaada muhimu, jitihada zetu zilivunjwa. Fursa ya kihistoria kufikia amani, kuzuia uharibifu na kuokoa makumi ya maelfu ya maisha ya kimsingi ilikosekana, au tuseme kuharibiwa. Rais alisema migogoro katika Syria, Yemen, Libya na Ukraine imeonyesha kuwa mfumo wa sasa wa kimataifa hauna ufanisi kabisa. Lakini zaidi ya mahali pengine popote, kufilisika kwa mfumo huu unaozingatia sheria kunadhihirika huko Gaza. Kinachotokea Gaza hakika si vita, ni jaribio la mauaji halaiki. Baraza la Usalama la Umoja Mataifa, mashirika ya kimataifa hayajachukua hatua za kukabiliana na hali hiyo, kukomesha umwagaji damu, Erdogan alisema. Wakati hayo yakiendelea, waziri wa mambo ya nje wa taifa la Urusi Sergei Lavrov anasema kuwa nia nchi za Magharibi kupeleka wanajeshi nchini Ukraine imeelezwa rasmi na taarifa ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, ingawa jeshi lao limekuwa huko kwa muda mrefu kwa njia isiyo rasmi. Anasema ukweli wenyewe kwamba wanataka kupeleka wanajeshi umeelezwa wazi, lakini kwa njia isiyo rasmi tayari wapo. Ukraine isingeweza kutumia hizi zinazoitwa silaha za masafa marefu dhidi ya miji ya Urusi bila wakufunzi hawa. Sote tunaelewa hili vizuri kabisa. Kuna ushahidi mwingi wa juu zaidi, alisema kwenye kongamano la kidiplomasia huko Antalya. Kwa mujibu wa Lavrov, kufuatia kauli ya Macron, maafisa wengi wa Ufaransa walikimbilia kuboresha hisia ambazo maneno yake yametoa kwa Umoja wa Ulaya na Jumuiya ya Dunia. Wengi pale katika Umoja wa Ulaya akiwemo Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz walianza kukataa kabisa, lakini maafisa wa Macron akiwemo waziri mpya wa mambo ya nje Steven Sejourne waliharakisha kusema kwamba anamaanisha kitu tofauti, kwamba askari inaweza kutumwa huko pia kupigana bali kufundisha, na hii inaweza isilete vita na Urusi. Sasa katika uwanja wa kivita, marubani wa Ukraine ambao wanazoezwa kuruka tena na ndege za kivita za Marekani za F-16 tayari wameanza kufanya mazoezi ya kulenga shabaha. Msemaji wa kamandi ya jeshi la wanahewa la Ukraine Yuri Ignat anasema marubani tayari wanafanya mazoezi ya mbinu na mashambulizi. Kuhusu wafanyakazi wa ardhini, wahandisi na makanika pia wanaelekezwa jinsi ya kutunza ndege hili na silaha zake. Sasa tunarekebisha miundombinu katika maeneo fulani. Alisisitiza kwamba mpito wa kutumia F-16 hauwezi kuwa wa haraka. Miezi 6 ni kipindi kifupi iwezekanavyo, wakati kiwango cha chini cha mafunzo kwa F-16 ni miaka 2. Ukraine kwa muda mrefu imekuwa ikiwauliza washirika wake kuipatia ndege za kivita za F-16, walakini nchi za Magharibi inajibu kuwa haiwezekani kutoa ndege kama hizo bila mafunzo ya awali ya marubani na wafanyakazi walio chini. Uholanzi, Denmark, Marekani na nchi nyingine kadhaa za Magharibi kwa sasa zinashiriki kikamilifu katika kutoa mafunzo kwa marubani wa Ukraine. Mwishoni mwa Februari, waziri mkuu wa Denmark Mette Frederiksen alisema kuwa kundi la kwanza la F-16 lingewasili Ukraine msimu huu wa kuchipua. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, washirika wote wa Ukraine wametuma maafisa wao wa ujasusi kwa nchi hii ambapo wanasaidia katika kujaribu silaha mpya kati ya mambo mengine. Le Monde inaripoti ikitoa mfano wa chanzo cha kidiplomasia cha Ukraine. Mataifa yote washirika yapo nchini Ukraine. Hizi si vitengo vya kupambana, lakini wawakilishi wa mashirika yote ya kijasusi kwa mfano wapo huko, chanzo kilisema. Alisema kuridhika kwake kwamba uimarishaji na uwepo wa jeshi la washirika umekuwa hewani tangu Disemba. Iwapo kuna shehena ya silaha, lazima pia kuwe na watu wanaotoa taarifa za jinsi ya kutumia vifaa hivi chini, aliongeza. Ukraine pia inatumika kama uwanja wa kuthibitisha wa silaha mpya, droni mpya ambazo zinajaribiwa huko. Wataalam kama hao bila shaka wapo kwenye nyadhifa hizo. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Urusi haina mpango wa kuweka silaha za nyuklia angani. Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema kwenye mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama. Anasema, mimi na wewe tayari tumejadili habari za uongo kutoka kwa baadhi ya maafisa wa nchi za Magharibi kwamba tunapanga kupeleka silaha za nyuklia angani. Nasema kwa sababu hatuna mipango hiyo kama nilivyokwisha sema na vile tunavyojua, kiongozi wa Urusi alisisitiza. Hata hivyo, masuala ya anga na juhudi za kupunguza vitisho vinavyoweza kujitokeza katika anga ya juu vinapaswa kuwa katika uangalizi wa serikali kila wakati, Putin aliendelea kabla ya kutoa nafasi kwa waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu. Katika uwanja wa kivita, vikosi vya wanajeshi vya Ukraine vimepoteza magari 68 ya mapigano ya Bradley kwenye uwanja wa vita, ambayo ni theluthi moja ya jumla ya magari ya Amerika ya mtindo huu iliyohamishiwa Kiev. Mwandishi Peter Such anasema kwenye nakala ya jarida la Amerika la maslahi ya kitaifa. Vile vile, Bloomberg inasema Kiev ina wasiwasi kwamba vikosi vya Urusi vinaweza kuvunja ulinzi wa Ukraine ifikapo majira ya joto, isipokuwa nchi za magharibi ziongeze vifaa vya risasi. Tathmini ya Ukraine ya hali ya uwanja wa vita inazidi kuwa yenye kufifia, huku vikosi vyake vikijitahidi kukabiliana na mashambulizi ya Urusi kwenye eneo la operesheni maalum ya kijeshi, huku ikikadiria idadi ya makombora wanaweza kurusha, ripoti hiyo ilisema. Maafisa wa Kiev wanaamini kwamba maendeleo ya Urusi yanaweza kupata kasi kubwa ifikapo majira ya kiangazi, kulingana na ripoti hiyo. Kamanda mkuu wa Ukraine Alexandra Syrskyi alisema siku ya Alhamisi kwamba hali katika maeneo ya Avdiivka na Zaporizhzhia imesalia kuwa ngumu kwa wanajeshi wa Ukraine. Alikiri kuwa amri hiyo ilifanya maamuzi mabaya na kusema kuna haja ya kushirikiana kiakiba. Tukisalia katika uwanja wa kivita ni kwamba wanajeshi wa Urusi wameharibu safu ya silaha na wafanyakazi wa Ukraine karibu na makazi ya Chasiv Yar katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Mshauri mkuu wa DPR Igor Kimakovsky anasema Ijumaa. Lakini pia mashambulizi ya kigaidi ya serikali ya Kiev dhidi ya meli ya Bahari Nyeusi ya Urusi yalielekezwa na huduma maalum za Uingereza. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova anasema kupitia RTVI. Anasema imegunduliwa kuwa Uingereza pamoja na Marekani walifanya kama watazamaji wakisambaza serikali ya Kiev na kuratibu malengo kuhusu mashambulio ya kigaidi dhidi ya meli ya Bahari Nyeusi. Yalifanywa kihalisia chini ya uongozi wa huduma maalum za Uingereza. Zakharova amesema hayo akitoa maoni yake kuhusu ripoti kwamba mkuu wa wanajeshi wa Uingereza Admiral Tony Radakin alichukua jukumu kubwa katika kuendeleza mkakati wa kijeshi kwa Ukraine katika Bahari Nyeusi. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.